Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii ya upendeleo pia, kuendelea kujivunia pumzi yake ambayo hatuilipii, hatutoi hata mia. Na mimi miongoni mwa wale wanaoivuta ile oxygen, na mimi nimepitishwa nimo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Allah. Leo tunakwenda kuendelea na ligi yetu ambayo tulikuwa imesimama kwa muda kupisha mashindano ya kimataifa. Yameshapita, kwa hiyo tunaendelea na ligi yetu na leo tunakutana na kijimfupa, ingawa ni mfupa. Mfupa ni mfupa, ila kuna mfupa alafu kuna kijimfupa. Kuna mfupa tuliuvunja kwenye ngao ya jamii. Sasa leo tena tunakutana na kijimfupa. Kwa hiyo hiki kijimfupa kwanza kishapata mawazo, mistress, wamefukuza kocha na mwenzake yule naye katimua, nasikia leo. Kwa hiyo yani wanaendelea kuvurugana vurugana kipindi kama hiki, yani ndio unakuta tunaipenda sana.
Leo mnaenda kucheza na Azam FC au wanafukuza kocha wakati Azam ndo kwanza ameshusha kocha mpya.
Yeah. Azam naye alifukuza kocha, kumbe ulikuwa huna taarifa.
Ameshusha kocha leo hii ameshusha. Mtu na nani?
Mtu na mjomba wake huyo.
Azam na nani?
Azam na Simbrisi
Ni mtu na nani yake?
na mjomba wake. Kwa hiyo yule alipofukuza huyu naye mjomba naye akasema na mimi piu. Kwa hiyo
Azam ameshusha mzungu Azam. Mnaenda kukutana naye leo kwa mara ya kwanza. Pengine wananchi haiwapi mashaka kwamba mnaenda kukutana na hali ngumu mbele yenu?
Kwanza mimi nikwambia hakuna mechi itakuwa na yani kaugumu ni kwamba labda kanaijia pale kwamba mechi ya mwisho tunakutana na Azam tulimtandika. Tulimchapa goli 2-1 pale kwenye uwanja wake wa nyumbani pale Chamazi tukamtandika, na uzuri aliyemtandika yupo. Na watu waliomtandika wapo. Maona Shabani Juma Shabani yupo, Soda ya Bemba, na Mayere pia yupo. Kwa wale wote waliomtandika wapo na wameongezewa watu ambao wanaleta changamsha changamsha ile amsha amsha. Kwa hiyo mimi nikwambie kama tulishinda 2 kule kwake, leo hii tunakwenda kumchapa si chini ya goli 4. 4 it means 4. 4 it is 4 goals. Tunakwenda kumfunga goli 4, goli ambazo zitafungwa na Fiston Kalala Mayele goli 2, na Azizi Kilo ataandika goli la kufungua kaunti ya magoli, na Bernard Morrison kama kawaida. Watachagua wao, watataka tupite nao kwenye staili ya kuwajaza au tuwapite nao kwenye staili ya kuwachetua au tuendelee na staili yetu ile inakera bwana.
Sasa hizo goli 4 kwamba Azam amesimama, Azam hajafanya usajili au Azam hataki kucheza mpaka hizo goli 4 anaruhusu zote zinaingia.
Awe amesimama, amechuchumaa, anarukaruka kichulachula na kanda ngano, mimi sijui. Yaani kichapo kiko pale pale. Tunakwenda kumtandika tena, ujue kutokana na matukio ambayo unakuta tunafanywa sometime wana Young Africans, yale ndio wanakuwa wanatutia sisi sumu ya kufanya vizuri zaidi katika kila mchezo. Wachezaji wetu wametulia kisaikolojia, na nasema mwalimu wa saikolojia wa timu yetu ana kiwanja chake kule peponi, pembeni kashaandaliwa kiwanja chake. Yani kiukweli wachezaji wetu wametulia, yani akili nini kimwili, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanapumua vizuri, wanafanya mazoezi vizuri. Tuna kila sababu ya kushinda mechi hii, tuna sababu ya kushinda magoli mengi ili kusudi tukae pale kileleni. Kileleni sisi ndio tumezoea. Wale wengine tumewaambia na wao wakae tu, na penyewe tu ni kwa kuzingatia tu haki za kibinadamu, na tukamwambia kaa na wewe. Ila leo tunarudi pale kwenye nafasi yetu, tunamwambia atupishe, na tukishakuwa kaa pale ndio basi tena. You know what I'm saying?
Mnatafuta nafasi ya kukaa kileleni mbele ya Azam hii. Nakumbuka Azam ndio timu ya mwisho kukufunga. Mara ya mwisho napoteza mchezo ilikuwa ni mbele ya Azam kwa timu za ligi kuu.
Ligi kuu?
Yes.
Kwani Azam mimi nilimtandika pale kwake
Mara ya mwisho Yanga kupoteza mchezo alipoteza mbele ya Azam FC. Rekodi zipo hivyo.
Mwaka ule sasa.
Sasa hapo huoni kama anatishia amani?
Yaani mwaka ule.
Azam alikutoa.
Wamlete nani?
Let mzungu wamlete. Wewe tunataka sio kila rangi nyeusi nyeupe ni mzungu. Wengine ni wa rangi tu wamekulia Serbia.
Na kitu.